Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Ay bana, uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, na amini ubuheri wa afya, mnaendelea vyema na shughuli zako za kila siku. E bwana mwana michezo, siku hii ya leo tumekuja na taarifa ambayo ni nzuri, lakini pia ni taarifa ambayo itakushangaza kidogo, kwa sababu ni mara ya kwanza klabu ya Simba kufanya maajabu kama haya baada ya kuwa wameweza kutuma ofa katika klabu ya Mamelodi Sundowns kuhitaji saini ya mchezaji wao midfielder anayekwenda kwa jina la Mokwena ambaye ni injini ya klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns huko Afrika Kusini, na amekuwa na performance kubwa kabisa katika kikosi hicho, lakini pia na kikosi cha timu ya taifa ya Bafana Bafana. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba umeanza mazungumzo na mchezaji huyo kuhakikisha wanapata saini yake katika msimu unaokuja 2024-25, lakini pia mazungumzo hayo ni ya muda mrefu kwa sababu mchezaji huyo anatajwa kujiunga na vilabu vingine huko Uarabuni, lakini pia na Ulaya ambavyo vinasaka saini ya mchezaji huyo. Lakini uongozi wa klabu ya Simba umesema kuwa utapambana kidete kuhakikisha unapata saini ya mchezaji huyo. Lakini pia wameweza kutuma ofa katika klabu ya huko nchini Afrika Kusini ambayo ni Kaizer Chiefs kuhakikisha wanapata saini za wachezaji kadhaa ambao wana uwezo mkubwa na ubora wa hali ya juu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda kutoka katika klabu ya The Young African, raia wa Zambia, ambaye anakipiga katika klabu ya Yanga, lakini pia na klabu ya timu ya taifa ya huko Zambia. Ameendelea kufanya mazuri katika timu yake ya taifa. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba umeona sio mbaya wakiweza kutuma ofa katika klabu ya Yanga kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo ambaye amebakiza muda mchache kuweza kumaliza mkataba wake katika kikosi hicho. Hivyo uongozi wa Simba kwa sasa upo serious na sajili mbalimbali za wachezaji wenye uwezo mkubwa na ubora wa hali ya juu ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho kuhakikisha kinafanya vema katika msimu unaokuja 2023-24. Endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, tuko hapa kukujuza taarifa mbalimbali za michezo hususan katika vilabu vya Tanzania, lakini pia na vilabu vingine barani Afrika.